Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatendeka kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa ambayo inawahusu wadada ambayo inasemekana kwa sasa ni wadada ambao wana misambwa alafu ni warembo kweli kweli. Unakuwa na mtoto na SHAPE NZURI, lakini pia unakuwa una sura nzuri ya kuvutia. Mimi hapa sijamuona, wangemweka pia mwanadada Nicole Joyberry, basi huenda nami ningetoa maoni yangu kwamba ni nani ambaye ni bora zaidi. Hapa unaambiwa ni mjadala ambao umeweza kuibua maoni ya watu mengi kweli kweli, kati ya mwanadada POSHY QUEEN lakini pia mke wa Ricardo Momo, shemeji yake na Diamond Platnumz. Huyu dada kwa sasa hivi mke wa Ricardo Momo, hiki ndio kitu anasema kwamba Ricardo Momo hana ujanja wa kumwacha mwanamke kwa jinsi alivyo. Yaani Ricardo Momo bora umpige risasi ya jichoni au puani, ila sio kumwacha mwanamke. Huyu mwanamke kafungasha, huyu mwanamke ana mzigo ambao huu mzigo hauelezeki. Yaani Ricardo Momo akiona hivi anasema bora mnitenge ukoo mzima, bora ndugu anipige risasi, bora ndugu anione mimi ni mpumbavu, bora ndugu anione mimi ni tahila, lakini sio kuacha mali kama hii. Mzigo kama huu watu wengi wanaulilia, watu wengi wanatamani kuwa nao. POSHY QUEEN zamani nilikuwa naona ni pisi ambayo ina mzigo wa kwenda, ina mzigo mzito, ina mzigo mkubwa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mwanadada Malaika, nimesema Malkia mara kwanza, Malaika anaitwa huyu Malaika, mke wa Ricardo Momo, shemeji yake na Mondi. Malaika anazidi kuonyesha yeye jinsi gani ambavyo amejaliwa. Watu wanasema kama ni surgery, lakini yeye anakwambia sio shida zake. Yeye anakwambia ana mzigo ambao ni natural, mzigo ambao ni wa kwenda. Huyu ni Malaika mke ya Ricardo Momo, mke ya Ricardo Momo, shemeji ya Mondi. Sisi tunabidi tuongee kipapaa, tuongee Kikongo, shemeji ya Mondi. Tukawekea video hapo zote mbili. Tukawekea video ya Malaika mke wa Ricardo Momo, lakini pia tukawekea video ya POSHY QUEEN uweze kutoa pia maoni yako na useme ni nani ni bora kuliko mwenzie. Hebu tuangalie kwanza video hizo, alafu tuone pia nani amepata comments nyingi, nani amemchagua zaidi kuonyesha kwamba yeye ni bora kuliko mwenzie. Kama tuangalia hizo video zote mbili, unaona mzigo wa mke wa Ricardo Momo. Jamani, ni hatari, ni hatari sana. Yaani Ricardo Momo kwa kweli hata muue hawezi kumwacha mwanamke. Licha kuwa mwanamke anamfanyia matimbwili ya kutosha, mara anachana naye, anaenda si wapi, ameenda Nigeria, ameenda South Africa, ameenda si wapi, lakini unaambiwa Ricardo Momo hakubali kumwacha mwanamke. Huyu Malaika cute, huyu mwanamke wa Ricardo Momo inasemekana Esma anakwambia amewahi kutembea na aliyekuwa mume wake. Kipindi hicho Esma yupo na mwanaume wake Msizwa. Msizwa pia alikuwa anamtaka huyu mwanamke na inasemekana alizagamuliwa. Lakini bado tu Ricardo Momo hataki kuelewa, yani hayo yote ni mapito, ni sehemu ya maisha. Anakwambia mimi nitabaki na mwanamke wangu, mtake mstake. Na of course mpaka sasa hivi unaona still wapo wote, mambo yanaendelea kama kawaida, mambo yanaendelea safi safi, yeye hataki kusikiliza. Huyu hapa Anifa akisema kwamba unavyopenda msamwanda, kwa hiyo mimi hunitaki tena. Wasema kwamba shida unasafiri sana baby, utuli nyumbani. Huyu ni Nifa mfanyabiashara, kwamba unavyopenda msambwanda wewe hunitaki tena mimi. Huyu hapa akisema kwamba mimi Malaika nampenda sana. Wasema POSHY QUEEN ni natural lakini Malaika ni plastic surgery, naombeni mjue kutofautisha. Wasema kwamba umesahau kuwa zamani POSHY QUEEN alikuwa hana kalio kabisa, akaenda nje amekaa we kurudi tu akawa na kalio kubwa, ila Malaika hana skendo ya kuongeza kalio. Malaika hilo la kwake kabisa. Yaani huyu mwanamke mimi nasema namfahamu kitambo sana, kabla hata hajapata pesa wala hajawa na jina, alikuwa ana shape kama hilo. Kwa hiyo la kwake Malaika ni OG kabisa, lakini la POSHY QUEEN hapana. Hata picha zake za zamani zinaonyesha hakuwa na shape hilo, kwa hiyo alienda kuongeza pia. Kwamba nani kasema kuwa ni natural la kwake POSHY QUEEN? POSHY QUEEN hana kalio natural, wote ni la kutengeneza. Wasema na kweli si shape zao na makalio yao hayatuhusu, cause ukipenda hutoangalia chochote, utafata moyo wako na sio kalio lake. Wanaopenda makalio ndo wale ambao wanajikuta wanapotea kwenye mahusiano, hawadumu kwa sababu amefata makalio na mwisho wa siku anakuja kuachwa akiwa amesimama. Ni upuuzi mkubwa kupenda mwanamke eti kwa sababu ya shape lake na muonekano wake wa makalio.
Zamani alikuwa mwembamba, sasa hivi kanenepa, limeongezeka kama mimi. Zamani nilikuwa mwembamba, nilikuwa na kalio dogo, sasa hivi nina kalio kubwa. Wananiambia unafanya mchezo mchafu, mbona ukuwa hivyo mwanzoni? Inauma, lakini kweli unaujua mwenyewe, maana nimefata kwa mama, mamangu pia yuko safi safi. Huyu anaitwa Jetruda. Acha nikuangalie kwanza Jetruda, ambaye unasema una mzigo wa kutosha. Yes, exactly, mtoto yuko vizuri sana. Jamani mimi sina cha kuongeza, umeongea ukweli. Huyu dada ni maji ya kotea, ni moto kotea mbali, yani ni mpira wa moto haudakiki. Mtoto yuko vizuri sana, mashallah, umebarikiwa. Wasema lakini malaika la kwake ni kubwa sana, hali linaboa. Posh Queen limekaa vizuri. Wasema mili mingine hata bure sitaki, bora niwe hivi hivi flat screen, lakini sio kuwa na shepu kama ya hawa madada. Wasema madamu wa hivyo sio wa, okay. Wasema kama uongo ni dhambi, malaika kaumbika jamani, figa namba 8. Jamani kama hilo kalio ni la kwake, hajaenda Uturuki, basi Mungu ni fundi bwana nyie. Mimi ni wa kike lakini naamua kumsifia mwanamke mwenzangu. Hiyo shepu ya malaika ni la moto kwelikweli, hizo shepu mpaka zinaboa. Sasa raha ya kalio liwe OG, sio hayo maboksi wanaoenda kuwekewa huko Takei. Kama ni la kwake kabisa OG, hapo nawapa big up sana. Wasikwamba kwa hiyo Ricardo Momo ndo anamiliki mzigo huo. Jamani, huyu mwanaume watamuua, hilo shepu ni hatari. Usema acha kufananisha malaika na vitu vya ajabu. Malaika ni malaika tu. Huyu mwanamke ni mzuri sana, yaani shepu lake limekaa OG. Huyo Posh Queen haingii hata kidogo. Acha fananisha malaika na visivyojulikana za ndani kabisa, nasikia mautamu sana. Malaika ni moto. Wasikwamba bwana we, tuacheni basi, tuacheni masiara. Malaika ni mzuri, malaika ni mrembo, kaumbika kwelikweli, shape lake lipo OG kabisa. Wasa mizigo mingine hapana, kwa kweli mimi napenda mashape kama hayo, lakini sio kama haya walionayo hawa dada. Malaika ni la Uturuki, lakini la kwangu ni OG. Njoo na mimi uniangalie. Wasa kwamba huyo namba 3 kachangamka kinoma. Hii malaika ni habari nyingine. Ricardo Momo ameshindwa kumwacha mwanamke kwa sababu ya shepu alilonalo. Huyo malaika akipita tu sehemu watu wote mioyo inapapatika. Huyu mwanamke ni mrembo, anavutia, shepu analo, kila kitu kwake ni OG kabisa, wala hajafanya surgery kama ambavyo amefanya Posh Queen. Kwa hiyo Posh Queen ni la surgery, lakini malaika yeye ni natural kabisa, ni natural born, amezaliwa natural kabisa na wala hana shepu kama la huyo Posh Queen.